Na mtazamaji wa Channel 10, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hewani ni taarifa ya habari, na sasa tunaendelea na habari za kitaifa. Na sasa hebu tuangalie huko mkoani Morogoro ambako tunaambiwa kwamba changamoto ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele imekuwa tishio kwa jamii, huku mkoa huo ukiongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa usubi na kifafa, hususan katika wilaya za Ulanga na Kilosa. Jimmy Mengele anaarifu zaidi.
Akizungumza na Channel 10 wakati wa utoaji elimu kwa wakuu wa wilaya, wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, wataalamu wa afya na watendaji mbalimbali wa serikali, mratibu wa taifa wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele Dr. Upendo John amebainisha Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye magonjwa hayo na serikali imekuwa na mikakati ya kutosha kukabiliana nayo kupitia elimu na dawa zinazotolewa bure kwa ajili ya kinga na tiba. Hata hivyo, mratibu huyo wa taifa amesema pamoja na jitihada hizo za serikali, takwimu zinaonyesha ni idadi ndogo tu ya wananchi waliojitokeza kumeza dawa hizo kutokana na sababu mbalimbali.
Kiwango cha maambukizi kinatofautiana kutoka sehemu moja hadi nyingine. Tukianza ugonjwa mmoja, kwa mfano ugonjwa wa usubi, maambukizi makubwa yanapatikana katika mkoa huu wa Morogoro na ni wilaya karibu zote, wilaya ya Kilosa, wilaya ya Kilombero, Ulanga, wilaya ya Mvomero, zote zina maambukizi na bado maambukizi yapo katika kiwango ambacho bado hatuwezi kuacha ugawaji dawa.
Ugonjwa wa usubi kumekuwa na shida kidogo katika kutokomeza, kwa sababu mgonjwa wa usubi anatakiwa kunywa dawa hizi za usubi kwa mfululizo kwa miaka 15. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu wakati mwingine unakuta mwaka huu anakunywa, mwaka mwingine anaacha. Lakini kwa wale ambao wameweza kufuatilia wakaweza kunywa dawa kwa mfululizo kwa miaka yote 15, basi huyu mtu anakuwa ameponyeka kabisa ugonjwa huu wa usubi.
Ni watu wengi sana, zaidi ya milioni 2 wa mkoa wa Morogoro, lakini waliomeza ni 1,800,000, na utaangalia ni asilimia kidogo sana. Pamoja kwamba kuna watoto wajawazito hawaruhusiwi kumeza hizi dawa, lakini wengi hawakumeza hizi dawa kwa sababu ya muda na wakati.
Kwa upande wake, mratibu wa magonjwa hayo wilayani Kilosa, Dr. Rosemary Nguruwe, licha ya wilaya yake kuongoza kwa ugonjwa wa usubi, lakini wameweza kupunguza kiwango cha ugonjwa huo kwa asilimia kubwa ikilinganishwa na ilivyokuwa awali ambayo ilikuwa asilimia 42 na hivi sasa imeshuka mpaka asilimia 10. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Huko nyanda za juu kusini kuna habari kwamba zaidi ya madereva 200 wa bodaboda katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamejiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PPF kufuatia kile walichodai kuchoshwa na kauli za baadhi ya viongozi kwa kundi hilo ni la wahuni lakini pia halikopesheki. Geoffrey Nilahi anaarifu zaidi.
Madereva hao wamesema wamechoka kuitwa majina yenye sifa mbaya, hawakopesheki, wezi, wahuni, hawajitambui na kwamba wanatumika vibaya na wanasiasa, kauli ambazo zinawakatisha tamaa. Hivyo kupitia umoja huo walijikusanya na kuona kuwa njia pekee ya kujikwamua kimaisha ni kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii ili wanufaike na huduma zinazotolewa huko, ikiwa ni pamoja na matibabu na mikopo ya fedha za biashara.
Sisi tunajitambua na ni wafanyakazi kama wanavyofanya kazi watu wengine. Haya mashirika yanayojitokeza kutaka kutoa kutusaidia sisi kama wajasiriamali wadogo wadogo, basi na sisi tuwemo katika makundi mengine kama wenzetu walivyokuwa wafanyakazi ambapo serikalini. Hili kundi limeachwa nyuma sana.
Bodaboda natakiwa niwe na leseni, bodaboda natakiwa niwe na bima, bodaboda iwe na motor vehicle, japo wanasema imefutwa, lakini ukikamatwa na askari wanakwambia motor vehicle iko wapi. Bado kuna SUMATRA. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi ambavyo huyu bodaboda amekandamiziwa au amepewa, yani hata kujiendesha kimaisha anashindwa. Kwa hiyo niombe tu serikali itupunguzie kodi ambazo sio za lazima, na pia itutambue kama ni watu ambao tunafanya kazi na ituheshimu.
Kabla ya kujiunga na mfuko wa PPF, maafisa wa mfuko huo walilazimika kuwapatia semina madereva hao ya kuwajengea uelewa, ambapo meneja wa PPF kanda kusini Kwame Temu amesema kuwa Watanzania wengi hawamo kwenye sekta rasmi, hivyo wanakosa fursa nyingi kama wanavyopata wafanyakazi wa serikali.
Tulianzisha mfumo wa What is unaolenga kuwakinga na kutoa fursa ya huduma ya hifadhi ya jamii kwa wanachama waliojiajiri wenyewe kama vile wakulima, wavuvi, wajasiriamali, wasanii, wachimba madini wadogo wadogo, mamalishe na waendesha bodaboda ambao leo tutawaelimisha.
Hifadhi ya jamii.
Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Zuberi Mwombeji ametumia fursa hiyo kuongea na madereva hao na kuwasisitiza kuwa watii sheria bila shuruti.
Niombe tuendelee kuendesha tukiwa na leseni. Wale ambao hawana leseni basi waandae mchakato wapate leseni. Lakini niombe tuendelee kuendesha pikipiki tukiwa na kofia ngumu, helmet.
Manispaa ya Songea ina zaidi ya pikipiki 5,000 zinazofanya kazi ya kubeba abiria. Nikiripoti kutoka Songea, mimi ni Geoffrey Nilahi wa Channel 10.
Na mtazamaji wa Channel 10, ninaamini kabisa kwa wingi wenu mmepata taarifa za kutokea kwa tetemeko la ardhi katika mkoa wa Kagera na mikoa ya jirani ambako imeripotiwa kwamba baadhi ya watu wamepoteza maisha. Na taarifa iliyotufikia hivi punde kutoka Ikulu inasema Rais Dr. John Pombe Magufuli amemtumia salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Mustafa Kijuu kufuatia vifo vya watu kadhaa vilivyotokea leo majira ya alasiri baada ya maeneo mbalimbali ya mkoa huo na mikoa jirani kukumbwa na tetemeko la ardhi. Katika salamu hizo, Rais Magufuli ameelezea kushtushwa kwake na taarifa za tukio hilo lililosababisha idadi ya watu kupoteza maisha, wengine kujeruhiwa pamoja na uharibifu wa mali. Dr. Magufuli amesema anaungana na familia zote zilizopoteza ndugu, jamaa na marafiki na anawaombea marehemu wapumzishwe mahala pema. Dr. Magufuli pia amewaombea wote walioumia kufuatia tetemeko hilo wapone haraka ili waweze kurejea kwenye majukumu yao ya kila siku. Mbio za kila mwaka maarufu kama Goat Race za mbuzi zinazolenga kukusanya fedha kwa lengo la kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum vikiwemo vituo vya kulelea watoto wanaishi katika mazingira magumu zimefanyika leo jijini Dar es Salaam, ambapo jumla shilingi milioni 120 zinatarajiwa kukusanywa.
Huu ni mwaka wa 16 tangu kuanzishwa kwa mbio hizo ambazo katika mwaka wake wa kwanza zilikusanya kiasi cha shilingi milioni 21, kiwango ambacho kimekuwa kikipanda kwa kila mwaka, ambapo kwa mwaka jana shilingi milioni 150 zilikusanywa. Mwenyekiti wa kamati ya mbio za hisani za Dar es Salaam, Karen Stanley, ameiambia Channel 10 kuwa kuongezeka kwa kiwango cha makusanyo ya fedha katika mbio hizo, huku wadhamini wakiendelea kujitokeza, ni ishara kwamba fedha hizo zinawafikia na kuwanufaisha walengwa, kauli iliyoungwa mkono na afisa mtendaji mkuu wa shirika la ndege la Uswisi Bernard Schindolhoz, ambaye amesema mwaka jana shirika hilo lilitoa shilingi milioni 7 na mwaka huu wametoa shilingi milioni 10.
Nafikiri itakuwa mzuri kupita huku kuangalia na ongea ili watu wa charity wataonesha kama najenga kitu ina picture, kama nanunua kitu ina risiti. Sisi najua kabisa hela na wanatumia mzuri sana bila shida.
Depends on each year. If they will ask me to sponsor next year, I will be again.
We will.
If I'm still here, yes, we will.
Katika hatua nyingine, Channel 10 imezungumza na Sister Chinyaya Teresia wa shirika la mabinti na wa Maria Immaculata Kibamba, Dar es Salaam, ambaye kituo chake ni mojawapo ya manufaika wa mbio hizo za mbuzi.
Kwa Goat Race mwaka jana wao wamesaidia tununua computer, alafu tununua printer hii wao wamesaidia milioni 15. Kuliko hii sisi amefundisha kwa watoto watu wa 20 wao saisi anafahamu sana to operate kwa ile computer. So baadaye wao wameondoka toka kituo chetu, saisi wao wamepata kazi, wao wanaendelea maisha vizuri.
Mbio za mbuzi mwaka huu zinatarajiwa kufikisha jumla ya shilingi bilioni 1 tangu kuanzishwa kwake miaka 16 iliyopita. Saidi Makala, Channel 10.
Na wafanyabiashara katika soko kuu la mji wa Kiomboi wilayani Iramba mkoani Singida wapo hatarini kupatwa na magonjwa ya kuambukizwa kutokana na soko hilo kutokuwa na huduma za vyoo kwa muda mrefu sasa, ambapo wameiomba halmashauri hiyo kuwachimbia vyoo kwa ajili ya kujisaidia wao pamoja na wateja wanaofika mahala hapo.
Ombi hilo limetolewa na wafanyabiashara hao kwenye mkutano maalum ulioitishwa na mkuu wa wilaya hiyo Emmanuel Luhalula kwa lengo la kufahamiana pamoja na kusikiliza kero zinazowakabili wananchi hao kwa ujumla ili ziweze kutafutiwa ufumbuzi na serikali. Wamesema kuendelea kukosekana kwa huduma hiyo ya choo kumesababisha kila wanapofika kwenye maeneo ya biashara kukuta kinyesi na mambo mengine yasiyopendeza.
Pale tunapokuwa hatupati huduma muhimu ambazo zinatokana na kodi tunazolipa, kama vile vyoo walivyoainisha wenzangu huko nyuma. Choo kiko mbali na eneo la soko, japo watu tunaaminishwa ni cha soko, lakini kimsingi naweza nikaita si choo cha soko.
Sisi tunazingirwa na mazingira mabovu ya uuzaji wetu wa vyakula. Maeneo yetu yote yanayotuzunguka hayana vyoo. Asubuhi tunakutana na vitu vya ajabu milangoni au sehemu zetu za kufanyia biashara. Sasa usafi haujaliwi na wale ambao wamesababisha mji uwe hivyo.
Akijibu hoja hizo za wafanyabiashara hao wa soko kuu, mkuu wa wilaya ya Iramba Emmanuel Luhalula amesema njia pekee ya kuondokana na kadhia hiyo ni wafanyabiashara hao kuunda baraza la biashara la wilaya hiyo litakalowaunganisha wote na kuweza kubaini changamoto zinazowakabili na hatimaye kuzipeleka serikalini kwa lengo la kutafutiwa ufumbuzi wake, badala ya kuendelea na utamaduni uliojengeka wa kulalamika chini kwa chini.
Nyinyi wafanyabiashara, tusipowatendea haki, tusipokuwa karibu na nyinyi, inawezekana hata ukusanyaji wetu wa mapato unaweza ukawa mgumu, lakini inawezekana hata maendeleo katika wilaya yetu yanaweza yakawa ni magumu sana. Serikali ilianzisha mfumo ule kwa maana ya kuweza kuendesha maendeleo fulani, na ndio maana tunatakiwa tuwe na baraza la biashara katika wilaya.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.
Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya mapumziko mafupi, nitarejea sasa kwa ajili ya habari za bara la Afrika.